Then the last one declaring himself as Messiah.
Alafu tena na sehemu ya mwisho mahali ambako alitamka kwamba yeye ni Masia.
Above us,
Ukiangalia hapo juu, hiyo mozaiki hiyo iliyochorwa hapo juu
the beautiful mosaic, the four Gospels,
na vitabu vinne.
the ignorant and the wise looking up to Jesus, to God, the ignorant
Aha, watu ambao walikuwa wanamwangalia Yesu kwa dharau, wakimwangalia Yesu, wakiangalia kwa Mungu,
looking to Jesus, looking to God, and the deer by the cross
alafu tena na ule msalaba na kutoka katika Zaburi,
from the Psalms, trying to drink water, the message of Jesus.
wakileta habari za Yesu.
So, you want to do something? Do you want to do something here? Go cheers. And then we'll go inside.
Sawa, tuketi tukae. Weza moyo wako unashawishika au haushawishiki, lakini hapa ndipo Yesu aliposalitiwa, alipokamatwa, lakini hapa ndipo alipolia kwa machungu kwa sababu ya dhambi ya ulimwengu. Bustani ya Gethsemane ndio hii. Shida tunayopata ni kwamba wanaotupa taarifa wanatofautiana wakati kwa wakati. Kwa hiyo mimi nilofika zaidi ya mara mbili natofautisha, lakini pia wanaelezea kwamba hii miti ukiangalia hiyo ya mizeituni ina umri mkubwa, hata kwa kuangalia lile shina unaweza ukapata message kwamba ni miti imeishi kwa muda mrefu sana. Inasadikika hata mingine ni ya tangu wakati huo, lakini hata kama haitakuwa mingi, ila ina ukaribu sana na wakati huo. Ni jambo kubwa la msingi ni kujitazama rohoni kwamba umekaa na miguu yako iko kwenye ardhi ambayo ilipokea jasho la damu la Yesu. Jasho la damu ya Yesu. Alipotoa jasho la damu, alikuwa anabatilisha nguvu ya jasho la chumvi kutoka kwetu. Dhambi ya Adamu iliinua jasho la chumvi. Dhambi ya Eva iliinua jasho la chumvi. Aliambiwa sasa utakula kwa jasho, na unatoa jasho jingi unapata kidogo. Sawa? Huko amesikii. Nasema kwa maelezo yoyote na kwa kipimo chochote, hapa ndio Yesu Mwokozi wa maisha yetu alipokamatwa, aliposulubiwa. Lakini hapa pia sio aliposulubiwa, hapa pia alitoa jasho la damu, si ndio? Si tunasoma akiwa katika kuomba kwa uchungu, anasema roho hii radhi, mwili ni dhaifu. Anawaambia wanafunzi msilale, tuombe. Wanamwacha peke yake kwa sababu mzigo tu ulikuwa mkubwa sana juu yake. Katika ile hali alitoka jasho la damu. Nikasema tafsiri yake kiroho ni kubatilisha nguvu ya jasho la chumvi linalotoka kwenye miili yetu, kwamba unafanya kazi sana alafu upati kitu, kwa sababu ardhi hii ilikuwa imelaaniwa. Imelaaniwa wapi? Baada ya anguko, Mungu alimwambia Adamu, sasa utakula kwa nini? Kwa jasho. Kwa hiyo nataka nikupe shauri kimoyomoyo, kimoyomoyo, alika neema iliyo katika ardhi kuiponya ardhi. Alika neema iliyo katika madhabahu hii kwenda kufanya matuo juu ya kazi za mikono yako, uchumi wako, kile unachojishughulisha nacho, kazi unayoifanya. Tamka tu kimoyomoyo.
I brought my people also to hear this.
Yeah. Oh.
Okay, super.
Karibuni. Asanteni, karibuni. Tunafurahi kuungana tena. Tulikuwa tumeendelea kupokea maelezo na nilianza kueleza kwamba jamani, hata mtu angekataa kwamba sio hapa, lakini kwa maelezo yoyote, hapa ndipo Mwokozi wetu Yesu Kristo alipo kesha usiku ule akilia na kuomba akiwa na uchungu mwingi sana, mahali anapowaomba wanafunzi wake kwamba msilale, kesheni pamoja nami muombe, lakini bado hata hivyo walilemewa. Na ningesema kwamba kuna jambo moja kubwa hapa, litoka jasho la damu, akibatilisha nguvu ya jasho la chumvi lililotangazwa baada ya anguko. Adamu akaambiwa sasa, kwa ajili yako nchi imelaaniwa na tena utakula kwa jasho. Na tangu wakati huo Maisha yalitegemea jasho jingi ili yawe maisha, lakini baada ya damu kutoka mwilini mwa Kristo kama jasho ikadondoka katika hii ardhi hii tunayoona, hata kama sio hii, iko mita kadhaa chini, lakini tunajua jambo fulani lilitokea kwa ajili ya uponyaji na ufufuo katika kazi za mikono yetu, katika jasho letu, katika uchumi wetu, kwamba sasa tutafanya kazi na nchi haitatuzalia miiba wala michongoma, badala yake itatuzalia baraka. Kwa nini? Kwa kuwa Bwana kwa jasho lake amelipa fidia ya madai yaliyokuwa katika nchi yaliyozaliwa na anguko. Sasa nitatoa nafasi kila mmoja, kwa kuwa tuna kanuni zinazotufunga. Hebu sema neno mbele za Mungu. Hii ni madhabahu, neema iliyo eneo hili ikasimame juu ya uchumi wako, kazi za mikono yako. Bwana akakubariki. Wengine mmetafuta cha kufanya miaka na miaka, mlango haufunguki. Hebu tukirudi, Mungu akakufungulie, akaguse macho yake sasa, macho yako yaone nini cha kufanya, akusaidie. Wengine wamesubiri kupandishwa vyeo miaka na miaka. Mungu afanye kitu kwa ajili yako. Sema kitu mbele zake.
Don't get lost, people. We leave you behind.
Now we're going to go down from the bus near the wall of the old city and to enter to the wall of the to enter to the old city through the Lion Gate.
Palipo na mji wa Yerusalemu ya zamani, tutapita kwenye geti linaloitwa geti la Simba, alafu tutaingia ndani ya mji wenyewe.
We saw the closed gate when we've been in Gethsemane.
Na nasema kati ya mageti haya 8, 7 yako wazi yanatumika, lakini moja limezibwa, limefungwa, na lile tulilotazama tukiwa kule juu ya mlima, juu ya Gethsemane kwenye mlima wa Mizeituni.
We are standing now near the Lion Gate. You see the lion above the gate? That's why the name of this gate is the Lion Gate.
Sasa tunasimama mbele ya geti linaloitwa geti la Simba au kwa jina la Simba, kwa sababu mnaona kuna kama sanamu ya simba pale juu, na kwa sababu hii geti linaitwa geti la Simba.
The wall that you see here is a new wall, built only 500 years ago.
Na ukuta huu mnaoona sio ule wa asilia kabisa, ni ukuta uliojengwa miaka 500 iliyopita. Ule wa asilia kabisa uliojengwa na Sulemani ulibomolewa kwenye vita mbalimbali.
This wall built by a Turkish Sultan in the name Suleiman the Magnificent.
Kwa hiyo ukuta huu ulijengwa na sultani wa Kituruki aliyekuwa akiitwa
The Magnificent.
Sulemani Mkuu au aliye hodari.
In the year 1540.
Ya, ilikuwa mwaka 1940.
But this wall, even that it's almost a new wall, stand in the trail where the old wall of the old city stood.
Lakini umejengwa juu ya misingi au juu ya njia ya ule ukuta wa asili uliobomolewa. Kwa hiyo ule na wenyewe ulifanana hivi hivi.
So this gate was exist even before this wall was from 1540. This gate was exist, and the name of this gate in the old time was Saint Stephen Gate. From here they took Stephanos and stoned him. Everybody know who is Stephanos?
Yes. Anasema geti hili lenyewe lilikuwepo hata kabla ya huu ukuta kujengwa, huu mpya, maana yake penyewe hapa kubomoka. Na zamani mwanzoni paliitwa geti la Mtakatifu Stefano. Ni hapo walipomtolea Stefano kwenda kumpiga mawe. Tunasoma habari za Stefano kwenye Matendo ya Mitume sura ya pili.
He was the first martyr.
Ya yeye alikuwa ni mfia dini wa kwanza. Kwa hiyo geti liliitwa kwa jina lake, maana walimpitishia hapa wakati wa kwenda kumuua, kumpiga mawe.
Do you